Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Naam, tunayo taarifa kutoka Jeshi la Polisi nchini Tanzania ambapo mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amewaonya wakurugenzi na mameneja wa makampuni binafsi ya ulinzi nchini kupitia chama chao cha TAMASCA kuendelea kutunza heshima ya makampuni hayo na kufuata misingi ya vibali vinavyoongoza ikiwa ni pamoja na sheria za nchi. IGP Simon Sirro amesema hayo leo wakati akifungua mkutano mkuu wa siku moja wa chama cha makampuni ya ulinzi wa watu wa Tanzania TAMASCA uliofanyika jijini Dodoma.
Ndugu viongozi wenzangu, heshima ya makampuni ya ulinzi binafsi tunaijenga sisi hawa tuliopo hapa. Sisi ndio tunaweza kuharibu heshima ya makampuni binafsi au tunaweza kujenga heshima ya makampuni binafsi. Hivi kampuni gani haina training? Mimi sijawahi kuona kampuni ya ulinzi. Kama kuna training unategemea nini? Na sisi tunasema mafunzo kazini. Ya wakurugenzi wenzangu, ni wakurugenzi on that side, ni mkurugenzi kwenye side. Kama una askari wako hata 10 huwa train. Uweze hata siku moja ukisema Kamanda Sirro njoo hapa. Njoo uzungumze na hawa watu. Utrain kidogo kuhusu jambo fulani. If at all you cannot train your personnel, umekwisha. Kwa hiyo niwaombe sana. Na training, indoor training. Ndani ya darasa, ndani ya chumba. Wanaona mkurugenzi mwenyewe una train au umeita facilitators kuja kuwa train. Lazima mbadilishe ile mindset. Kuna outdoor training, mafunzo ya nje kidogo, ni vitu vya msingi. Na mkurugenzi, heshima yako inategemea na askari wako walivyo. Yaani kisha muona askari wako yuko hobera hobera, naona mkurugenzi automatically hobera hobera. Unaona huyu hajitambui.